Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. John Pombe Magufuli amefunguka na kumwagiza Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa kupeleka bilioni 9 Mwanza katika ujenzi wa uwanja wa ndege. Rais Magufuli ameagiza hilo leo Oktoba 30 akiwa mjini Mwanza wilayani Ilemela katika uzinduzi wa daraja la waenda kwa miguu la Furahisha, ambapo ametaka fedha zaidi ya bilioni 9 zipelekwe Mwanza katika upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza ili uwe uwanja wa kimataifa. Nimesikia kuwa mkandarasi anadai zaidi ya bilioni 9. Sasa waziri naagiza mwambie huyu mkandarasi kuwa wiki hii atapata hizo fedha zote bilioni 9 kwa ajili ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mwanza. Nataka uwanja huu uwe uwanja wa kimataifa. Akamilishe uwanja huu kabla sijamaliza muda wangu, kwani asipokamilisha ndani ya muda huo atalala. Nataka wafanyabiashara wa samaki wasiende nchi zingine kwa ajili ya kusafirisha samaki zao, amesisitiza rais. Mbali na hilo, Rais Magufuli amesema serikali yake imekusudia kujenga meli kubwa itakayobeba watu 1200 na tani za kutosha na magari katika ziwa Victoria. Rais Magufuli yupo jijini Mwanza katika ziara ya kikazi ya siku mbili, ambapo ziara hiyo imelenga kuzindua daraja la Furahisha ambalo tayari limeshazinduliwa na baadaye atazindua kiwanda. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa taarifa nyingine kama hizi.